Jose, karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Sawa, Kidege. Huyu ndio yule ulikuwa unaongea naye kwenye simu, sawa?
Ah, Jay. Ah, karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Jisikie huko nyumbani, kila kitu tunashirikiana, mimi wewe mjomba, kila kitu sisi tunashirikiana humu ndani. Tunaishi kama familia. Mimi nilikuwa nimekosa hata support ya mtu wa kwenda kucheza naye game, lakini kwa sababu leo umekuja. Karibu sana ndugu yangu, jisikie huko huru kabisa.
Yaani wewe jisikie uko nyumbani, sawa?
Yeah.
Ah, mimi nashukuru.
Karibu.
Ah, mjomba ashaanza umalaya. Yaani ni mgeni tayari ashaanza kuharibu bana.
Yaani na
Jose, karibu.
Umesikia?
Asante.
Jisikie huko nyumbani.
Kidege.
Asante.
Yeah.
Umefanya jambo la heri, mimi mwenyewe nimeona. Sasa hapa tu ngoja niende tu chap chap.
Eh.
Asma. Jose, Asma dada yetu wa kazi. Kapike.
Ah.
Begi mpe Kidege. Kapike.
Kampelekea tu mimi wewe nipe hilo begi. Atashaanza kutuzoea vibaya.
Karibu Jose.
Haya.
Eh, ashaanza kutuzoea vibaya yake hapa.
Karibu mwana.
Jose hapa sasa. Jose, naongea huku Jose.
Na
Naongea huku.
Jose.
Mwana nipiga mjomba.
Na anafanya vizuri kwa sababu hauniangalii mimi.
Sasa wewe ni mgeni Jose.
Ah.
Unaangalia nini Jose?
Yaani unakuja
Unachokiangalia hicho kitu kwanza nafoka. Jose, unachokiangalia hicho kinasababisha hata mimi sometimes na mjomba tunapishana ile kikawaida.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kuwa makini.
Ah. Sawa.
Humu ndani kuna protocol, kila mmoja anaishi maisha yake.
Eh, kuna protocol ndani.
Sawa?
Ah.
Yaani mi Asma anaishi maisha yake, mjomba maisha yake, mimi maisha yangu. Kama ndo yule Asma, ni maisha yake kabisa.
Hatumuingiliaji.
Asma kazi yake ni kupika na kutulia. Kwanza tuongee naye. Usije ukaongea na Asma. Kwa sababu kuna vitu vinaweza ukaongea na Asma, kuna vitu vikakukuta, ukatuona sisi wabaya, ukamwona
Ah.
Alafu tukaanza kugombezwa sasa mimi dada yangu na dada
mjomba mbaya. Shauri lako.
Sawa, sawa.
yangu. Umenisikia?
Eh.
Nimekuelewa mjomba.
Huwa tufanyaje?
Kila mtu na yani mimi na maisha yangu, mjomba na maisha yake.
Maisha yake.
Asma, yani kama ndo Asma, yani siwezi nikaelezea vipi.
Asma.
Wewe.
Jose.
Nitaka maji.
Eh?
Maji.
Maji.
Eh.
Maji, kila mtu na maisha yake, maji fata mwenyewe. Asma basi usije.
Mama wewe.
Haya.
Maji jikoni kushoto pale, friji liko pale, utafungua kuna maji aina yote mule ndani.
Kidege.
Naam.
Tutamweza huyu.
Mwache. Umesikia?
Mm.
Ushazingua mabegi peleka mwenyewe, chumba kile pale kulia.
Ah.
Eh. Kila mtu na
Maisha yake.
Zingatia hilo Jose.
karibu Jose.
Asante.
Jose zingatia.
Karibu Jose.
Haya.
Ah.
Kila mtu na nini?
Maisha yake.
Ankali.
Oe.
Huyu mwana kama ni malaya huyu. Alafu asije akatupiku.
Mimi mwenyewe nishaona hapa napoelekea.
Ah, kwanza naongea wewe mwenyewe, afu wewe mwenyewe ndo wale wale wasijikatai.
Wewe mwachana na mimi wewe. Wewe. Ish. Wewe.
Unasikia mjomba? Huyu jamaa uliosema sijui ni ndugu yangu, sijui ni nani, sijui ni ndugu yako, huyu anapoelekea anaanza kutuzinda point sisi. Hata tupiku huyu.
Sasa mimi hapa cha kufanya huyu tumsubiri arudi huyu. Huyu si hatujui.
Eh, amembebea na mfuko angalia eh.
Bas. Nimekwisha.
Yaani mjomba tufanye jambo. Mimi na wewe inabidi tuungane.
Twende tukajiandae. Twende ndugu yangu, utaumia.
Asante. Wale pike pike fast sana.
Haya. Naona mpo. Vipi?
Nzi bado mwache sokoni mnakuja kuja nao.
Je, ulikuwa sokoni?
Eh, bwana, wewe unamuelewa mjomba?
Nimekuona umeenda sokoni na Asma.
Unamuelewa?
Eh, mimi nimekuona umeenda sokoni na Asma. Mmenunua nini na nini kaka? Mmenunua nini na nini kaka?
Kidege.
Mmenunua nini na nini?
Kidege, mbona kwa pole mwacha mwenzako?
Mmenunua vitu vya eh?
Mjomba! Mjomba. Kidege nakupiga mjomba mwenzako.
Wewe Kidege.
Mjomba.
Wewe.
Mmenunua nini? Tunacheza.
Mnacheza wapi?
Tunatesiana kama mashingo ni mazima.
Wewe unataka kuniua.
Na angekuua kweli.
Hivi Kidege wewe unakuwa na akili gani?
Tulia wewe.
Vipi?
Pole Jay mwaya, pole.
Wewe unaomba pole ya nini?
Pole ya nini? Pole mwana, sawa.
Pole nini? Hebu nenda jikoni bwana.
Je, umeumia?
Nenda jikoni Asma.
Nimeumia hapa.
Wapi?
Hapa
Wanaume nao
Jikoni.
Eh?
waumiaji bwana.
Wapi ulipoumia?
nimeumia hapa.
Tuwapi?
Ah ah, mjomba. Kidege!
Ndege. Ameumia tunamnyosha.
Ah, mwachie baba. Je, njoo, njoo, njoo.
Unasikia?
Ah, na yeye mtoka bwana.
Je.
Mungu.
Ndege. Mjomba hapo umenikata mimi hapo.
Kumbe wewe.
Eh.
Ah, mwache.
Je, unaendeleaje? Eh? Unaendeleaje? Za sokoni? Mbaya.
Sipendi mambo ya kijinga ujue. Alafu sitaki tena hayo mazoea. Sawa? Mimi nampenda mke wangu. Nini? Ah, we ni rafiki wa mke wangu, unakujaje kuniambia ujinga kama huo? Alafu ukome mwanzo leo na mwisho leo. Kwanza namba yako nafuta, alafu na kublock. Sitaki tena mazoea na mke wangu. Mshenzi wa tabia. Wewe kuniambia unanitaka mimi, unanitaka mimi ili iweje? Hujui kama mimi natoka na rafiki yako?
Na yule ni mke wangu wa ndoa kabisa. Uzi nini?
A few moments later.
Upo serious?
Wewe si umenishushua kwenye simu wewe.
Ah.
Umenitolea maneno kibao, umenisema, umeninani, nikaona mi basi, nikaona wewe mwenyewe hutaki.
Mimi nataka nijua urekodi. Haupo na mtu, ulikuwa mwenyewe?
Mimi nilikuwa mwenyewe, sikuwa na mtu.
Ah, kumbe upo serious. Sasa vitu unanyoka hivi kwenye mstari bwana mimi. Sisi vitu vya kuelewana kama hivi.
Mimi kwa kweli umeshaniambia, nimekuelewa, kwa hiyo sihitaji tena.
Yaani mimi sikuwa serious. Yaani nilikuwa serious ila sikuwa serious kihivyo.
Hapana, kwa kweli siwezi, sababu maneno yote ulionitolea.
Eh. Ah, unaona? Zama. Sawa basi usimwambie. Shemu huyo.
Hivi hali mpaka lini baby? Unajua mimi nishachoka eh? Kila nikikomba hela unasema hauna. Eh? Mimi mwenyewe nahitaji kupendeza kama wanawake zangu. Ah.
Ah, yani oa kama kaa guda.
Inakuwaje mwana? Kama kaa. Poa basi mimi naingia hivi bwana ndugu yangu.
Ah, haina noma, tasomana basi.
Au vipi?
Haya, pamoja.
Shemu.
Ah, sasa ni
Embu nyamaza. Mimi acha tu nimshirikishe Shemu, mimi nimechoka.
Nini?
Kwa kila nikimwomba pesa ya matumizi, kila siku hana pesa.
Eh.
Mimi niende nikamwombe nani sasa mume wangu?
Ah.
Hebu mseme mwenzako.
Ah, sasa nimesikia
Wewe. Haya ndio nini sasa?
nini?
Nini wewe umeondoka kule umeniachia hamna hata 50 mbovu. Hapo unategemea nitafanya nini? Ndani hamna chochote.
Nini sasa kila siku mtu utakuwa na hela bwana na wewe.
Kwa hiyo mimi niishi vipi au nife njaa?
Basi sawa, nenda kwenye kibubu pale pasua.
Hela.
Chukua buku tu kwenye kibubu eh.
Buku. Hivi unategemea nyumbani hamna kitu buku inatosha nini?
Basi nenda pale kachukue. Sasa umesikia kibubu?
Wewe una cha kunishauri mwanangu, una cha kunishauri. Wewe cha kufanya sasa hivi, umeona hii road ilivyokuta kama ulivyokuwa unatembea hii.
Eh.
Wewe hii nyosha nayo mwanangu.
Na ila hapa
Wewe una cha kunishauri. Haya mahusiano ya watu hawa wawili, mtu wa tatu anakuwa mpambe. Tukaongee ndani.
Mimi nimesha.
Mhm.
Wewe shetani kweli. Wewe usitukane matusi hapa. Usitukane matusi babu. Usitukane.